Kuwa chama kipya cha gavana wa Bomet Isaac Ruto cha People's Patriotic Party of Kenya kinajiandaa vilivyo kwa kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka ujao si taarifa tena. Ushindi wake katika wodi ya Nyangores dhidi ya chama kipya cha Jubilee umewapa wakereketwa wake nguvu mpya.
Mwenye hayuko leo hapa na wewe uko Rift Valley, tunakuuliza wewe ulichelewa wapi?
Ni semi kama hizi ambazo sasa zinafungua kinyang'anyiro cha ubabe baina ya Ruto wawili katika eneo la Bonde la Ufa. Naibu wa Rais William Ruto na gavana wa Bomet Isaac Ruto wanang'ang'ania ubabe wa eneo hilo.
Now Mashinani is replacing URP in Rift Valley. All those who are in URP will now shift to Mashinani Party. Those who want to continue running to Jubilee waende na wakae huko Nairobi. Wasithubutu kuja kuitisha kura tena Rift Valley.
Nikivaa leo hii ya KANU niko sawa sawa, nikivaa hii ya Mashinani Party niko sawa.
Wakereketwa wa chama cha Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekuwa wakikipigia debe chama hicho ambacho bado kingali mekoni. Kinatarajiwa kuzinduliwa mwezi ujao. Huku mipango ya kuzinduliwa kwa chama hicho kipya zikiendelea, pingamizi dhidi yake zinamiminika kutoka maeneo tofauti ambayo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanapokea uungwaji mkono. Wanalaumiwa kwa kutumia kifua kukiunda chama hicho.
Na mnajua wale walikuwa wanakuja hapa kututukana weekend iliyopita, sasa wameonyeshwa moto kule Rift Valley. Si wameonyeshwa moto? Jana wameonyeshwa moto, na najua ni karibu waonyeshwe moto tena huko Kericho. Hawa wanatutukana kila siku, ni kukaa Meru, wanazunguka Meru na kwao kunachomeka. Wewe badala ya kuchunga kwako, moto inaendelea kuenea huko. Kazi yako ni kuzunguka kwa wengine, na ukibebana na sycophants ambao wanaenda wakikuimbia kwa kila mkutano.
Katika kinyang'anyiro cha wodi ya Nyangores, Andrew Maritim wa chama cha People's Patriotic Party of Kenya alipata kura 4988, ilhali mwaniaji wa chama cha Jubilee Richard Leitich alizoa kura 3029. Kurunzi sasa inageukia uchaguzi wa useneta wa Kericho ambako Paul Sang wa KANU anamenyana na Aaron Cheruiyot wa chama cha Jubilee.
This is a voice that has started from Nyangores. This is a voice that we're going to take to Kericho. And just like we said, we are going to hit Kericho like nobody's business.
Kwa sasa haswa katika eneo la Bonde la Ufa, baadhi ya wanasiasa katika kaunti za Narok, Bomet na Kericho wamejitenga na sera za chama hicho kipya cha Jubilee.
The Maasai community said no. The Kipsigis nation have said no. And the entire Kalenjin have said no. We will continue with that spirit and we will ensure that there is no Jubilee in the entire Rift Valley.
Ushindi kwa chama cha gavana wa Bomet Isaac Ruto katika kinyang'anyiro cha wodi ya Nyangores sasa unampa nguvu mpya kuzidi kushindana na naibu wa rais William Ruto. Lakini iwapo ufanisi wake utaendelea ni swali ambalo litajibiwa baada ya kinyang'anyiro cha useneta wa Kericho. Kennedy Mureithi, QTV, Nairobi.